Sasa yeye kama amjui Barahiani, asome kile kitabu chake alichokiandika, kile kijijarida kile, ni upi usalafia jadid, akisome kile vizuri kabisa. Mimi nina maswali karibu 20 ya kumuuliza Dr. Islam ayajibu, lakini katika kwa huruma naweza kumpunguzia nikampa maswali kama 10 hivi, ayajibu kwa uzuri kabisa, kama mtafiti, kama daktari, ayaangalie alafu atupe natija katika hili. Mahali ambapo sisi tumekosea atuambie, bwana mmekosea nyinyi katika nukta hii au katika nukta hizi, 1, 2, 3, kwa ushahidi huu na ushahidi huu na ushahidi huu, kwa hoja hizi na hoja hizi na hoja hizi, nyinyi hapa mlikosea. Na katika hili Salim Barahiani alipatia kwa hoja hizi na hizi na hizi na hizi, au Salim Barahiani hapa alikosea kwenye hili kwa hoja 1, 2, 3, na nyinyi mmepatia katika hili 1, 2, 3. Alete ushahidi, alafu atupe dalili sisi kiukweli tuzikatae kwa inadi, aone hivyo, alafu azungumze anachokitaka, afanye utafiti. Lakini siku kuwa kuna kile maneno kikasuku, watiliwa maneno na wajisemea tu, wala huelewi uenda wapi, hujui unakotoka, unakoelekea, wala ulipo, na wala watu hawakuelewi. Hiyo sio sawa, unajidharaulisha. Sasa mimi nilifanya mihadhara kadhaa kwa kumjibu Salim Abdurrahim Barahiani na nikambwagia maswali pale kukijibu kile kitabu chake, nikaeleza, nikafafanua niliyoweza kwa muda nilionao, watu wakaelewa. Barahiani ile jambo lilimuuma sana. Kuna watu wanaosema aliumwa kwa sababu ile mihadhara, sijui, wallahu a'lam, lakini kuna watu wanasema kaumwa bwana, tamuua mzee wa watu bwana, wafa kwa lipi? Na wewe wasema watu, subiri na useme, tulia. Sasa nilipomjibu mimi, akawa sasa atafuta nguvu kutoka nje. Kwanza ataka kuwatumia waalimu walionao ambao wamewaajiri kama waajiriwa, lazima mumjibu Mafuta. Sasa tumjibu nini? Si wewe ndio umeandika kitabu ujibu mwenyewe? Wakatafuta vijana wakaanza kujibu, wanatukana, wasema hivi hivi, ikawa fujo hapa mjini. Shehe wa watu kama huyu, makazi aliyoifanya, amejenga mashule, amejenga mahospitali, leo aambiwa leo. Yani ikawa sasa watu wazungumza lugha kama hizo. Sasa mtu akijenga hospitali ndio nini? Kwani mabaniani hawana hospitali? Hawana mashule? Wakristo hawana mahospitali, hawana mashule? Jibuni hoja. Ikawa sasa watu wazungumza tu hivyo, wakilalamika, wakimtetea Mdiru, shekhe, kwa nini kazungumza? Wengine watolewa nje huko. Sasa sisi tuwasikiliza, je, anajibu? Wanajibu maswali tuliyomuuliza? Wanayajibu? Ukisikiliza hamna kitu, wana upuzi tu, wanajifurahisha. Sasa sisi tukawa tumekaa kimya. Mimi nikikaa kimya haina maana kwamba sina cha kujibu, lakini sasa unaona kwamba hawa wanatafuta malumbano yasiyo na natija, watutoe katika mstari. Sisi tunaweza kuvumilia maneno, alhamdulillah, tutasema tutavumilia, hasa kama ni mambo binafsi, na kama ni hoja tumezitoa tutasimamia hoja zile zile mpaka zijibiwe. Kwa hiyo akawa hawajibu hoja, huyu azungumza hivi, yule mara amekuja piga watu picha, mara huyu afanya hivi, basi ovyo tu. Tukawa tumetulia tuwasikilizia watajibu nini, maswali yako vile vile wanajibu. Hakuna aliyejibu hata mmoja maswali yaliyoulizwa, hata mmoja, sio yeye Barahiani wala vibaraka wake. Na kuna wengine wakawa wafukuzwa, wanatishiwa kufukuzwa kazi, hasa kama hamtajibu. Kama hujajibu basi tutakufukuza sisi. Na wengine wakatishiwa kwa ukabila, kwamba hawa ni kwa sababu ya ukabila ndio maana hawajibu. Shehe, sisi hatuna majibu. Ukabila. Wakawa wakati mgumu watu kwa sababu hawakujibu muhadhara. Watajibu nini shekhe?
Sasa miongoni mwa kampeni zilizofanyika ni kumleta Daktari Islam naye aje ambabadue Mdiru kutoka kwenye shimo la uchafu aliloingia, aje amtoe Barahiani pale alipo, amsafishe, awaonyeshe watu kwamba sisi tuna watu wengi, mpaka daktari tuko naye, daktari pia huyu tuko naye. Na amefanya hivyo baada ya kusikia sisi tumemzungumza. Ala, kumbe na huyu pia unamsema, ngoja tumlete. Akaletwa. Sasa katika tumesikiliza, amemjibia Barahiani au vipi? Hamna kitu. Kuja zungumza mambo mengine, kulaumu laumu tu, kulalamika tu. Sasa wewe umeletwa ili utetee. Haya, waulizwa swali laja moja kwa moja kuhusu hao ambao Barahiani anahasimiana nao na kuwatoa katika sunna. Swali waulizwa moja kwa moja kwamba hawa masalafia jadida, mpaka wewe pia umekufanya jari. Je, wasemaje usalafia jadida, wasemaje? Mfano kama hivi. Tujalione nasi ya swali pamoja na majibu yake. Azunguka huku, Ibn Uthaymeen kasema hivi. Hapo hapo kwa Ibn Uthaymeen pana maswali tumemuuliza Barahiani, hakujibu, na wewe pia hukujibu. Tunataka kukuuliza tena, utujibu daktari, fanya bahthi yako utujibu vizuri kabisa, hakuna kwenda hivi wala hivi. Ndio tutakujua kwamba ni kweli una doktora katika dini au katika mambo ya kiuchumi au mambo mengine, kwenye doktora, tabibu, baitar, wana PhD labda ya mifugo. Yatuhusu nini sisi? Sasa tutakujua kwamba ni ya kidini, utuambie. Kwa hiyo asili ya mzozo uliopo baina ya mahizbi wa Kiansar, hizbi ya Barahiani na Salafia, watu walio katika manhaji ya Salafu Salih. Salim Barahiani na wafuasi wake wao wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuwalaghai watu ili kuonyesha kwamba tofauti zilizoko baina yetu ni za kawaida, tena ni katika mambo madogo madogo ya furui na nyingine ni mambo binafsi, na hutumia njia hii katika kuwadanganya na kuwalaghai watu wasiofahamu mambo. Lakini ukweli ulivyo, tofauti zetu sisi baina ya sisi tunaolingania dawa salafia na hawa mahizbi wa Kiansari na wengineo wakiongozwa na Salim Barahiani ni tofauti za kimsingi na tofauti za kimanhaji. Katika misingi mikuu ambayo tunakhtalifiana sisi na wao, nataka ufahamu vizuri daktari, uliangalie hili. Msingi mkuu ambao tunatofautiana sisi na wao ni kuhusiana na suala la maulama wa ahli sunnah wal jamaa, hususan wale wanaojulikana kuipigania haki na sunna juu ya misingi sahihi na itikadi sahihi na manhaji iliyosalimika. Sisi tunaona kwamba haifai kuwasema vibaya wanawachuoni hao, bali ni wajibu kuwaheshimu na kuwaweka katika mahala pao. Na huo ndio msingi wa ahli sunnah wal jamaa. Salim Barahiani na watu wake wameukiuka msingi huu kwa maandishi yake na kwa kauli zake zenye kinyaa alizozitoa dhidi ya wanawachuoni hao, kwa kauli zake zenye kinyaa alizozitoa dhidi ya wanawachuoni hao. Na sisi tunaona kwamba amekiuka msingi huu kwa sababu yale maneno aliyozungumza Al-Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. Sheikh Fawzan bado yuko hai, mwaweza mkamuuliza, sauti zake zipo, vitabu vyake vipo, na sisi na nyinyi sote tumkubali kwamba huyu ni mwanachuoni wa ahli sunnah wal jamaa. Anatuambia hivi: la yaqa'u 'ala al-ulama'i al-mustaqimin 'ala al-haqqi illa ahadu thalatha, hata watuhumu wanawachuoni walionyooka katika haki, waliokuwa wamenyooka juu ya haki, isipokuwa mtu mwenye moja ya tabia, mtu mwenye moja kati ya tabia hizi tatu, isipokuwa mtu mwenye jambo moja katika haya mambo matatu: imma munafiqun ma'lumun nifaq, ima mtu huyo atakuwa ni mnafiki Anayejulikana kwa unafiki. Mimi sijazungumza kwamba Salim Barahiani ni mnafiki, hasha wakalla. Hata kama alama iko nazo, basi ni ile nifaqu amali. Idha haddatha kadhab, anapozungumza asema uongo. Wa idha tumina khan, na akiaminiwa anafanya khiana. Hizi anazo hizi, ni nifaqu amali, siwezi kumuita mnafiki. Sawa. Sasa moja katika tabia hizi tatu ndiyo mtu mwenye mwenendo huu wa kuwatuhumu wanawachuoni, ima mnafiki, jambo la kwanza. Sisi hatusemi kwamba yeye ni mnafiki wala hatumkufurishi. Au asema wa imma fasiqun, au imma ni mtu fasiki, fasiq yubghidhu alulamaa liannahum yamna'unahu min alfisqi, anawachukia wanawachuoni kwa sababu wanamzuia yeye juu ya ufuska. Hilo pia sina ushahidi nalo wa dhahir kwamba afanye ufuska zaidi ya yale mambo mengine anayofanya na tuhuma za mali ambazo tunazizungumza mara kwa mara, lakini mambo mengine ya kifuska na nini na nini na nini, haya sisi hatuna ushahidi nao wala hatuwezi kuyasema. Wama shahidna illa bima alimna. Wa imma hizbiyun dal, na imma atakuwa huyu ni hizbi mpotevu. Yubghidhu alulamaa liannahum la yuwafiqunahu ala hizbiyatihi wa afkarihi almunharifa, anawachukia wanawachuoni kwa sababu wao hawaafikiani na yeye juu ya uhizbia wake na fikra zake zilizopinda. Haya maneno yameyazungumza katika Al-Ajwibatu al-Mufida an As'ilati al-Manahij al-Jadida ukurasa wa 72, kwa sababu tu ya uhizbia wake. Sasa ukichanganya mambo mengi namna alipokuwa akiyapeleka, alafu ukija ukimtazama kwenye kadhia ya wanawachuoni, utaona wazi wazi kwamba kilichomsukuma Salim Abdurrahim Barahiani na wafuasi wake kuwatuhumu wanawachuoni na kuwasingizia wanawavyuoni wa Kiislamu Ahli Sunnah wal Jamaa hakuna zaidi ya uhizbia. Sasa mimi hapa nitakuwa na swali la kumuuliza daktari, aandike. Kama haandiki, muandikieni alafu mumpelekee. Nyinyi mnaosikiliza, kuna watu wengine wako online hapa wanasikiliza. Andikeni swali hili. Je, kwa kitendo cha Salim Abdurrahim Barahiani cha kumtuhumu Sheikh Muhammad Amani al-Jami rahimahullahu ta'ala na Sheikh Rabi' ibn Hadi bin Umair al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala na Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala, kwamba hawa watu ndio waasisi wa pote potevu linaloitwa Jamia au Madakhila au Salafia Jadida, haja watukana wanawachuoni? Sisi tunawajua wanawachuoni kwamba hawa ni wanawachuoni kwa ushuhuda wa wanawachuoni. Sisi tuna wanawachuoni wetu, nadhani na wewe pia unalikubali hili kwamba wewe unamkubali Sheikh Abdul Aziz bin Baz, wewe unamkubali Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wewe unamkubali Sheikh Saleh Al-Fawzan, wewe unamkubali Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, wewe unamkubali Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri, unawakubali hao. Je, wao wanasema nini juu ya huyu Sheikh Muhammad Amani Al-Jami? Je, wao wanasema nini juu ya Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali? Je, wao wanasema nini juu ya Sheikh Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i? Hivyo wanaposema hawa mashekhe ndivyo wanaposema Salim Abdurrahim Barahiani, ndivyo. Je, wewe wawaunga mkono hawa mashekhe au wewe wamuunga mkono Barahiani? Fanya bahthi kwenye hili alafu utupe majibu. Tunataka majibu ya haraka sana. La sivyo wewe na yeye kitu hiki kimoja. Annasu ka asrabil qata majbuluna ala tashabbuhi ba'dihim bi ba'd. Utuambie wewe uko mwelekeo gani? Salim Abdurrahim Barahiani, nataka nikupe ushahidi, pengine labda ulipofika pale ulipewa Kipeperushi au kijarida kile cha Salim Abdurrahim Barahiani pengine alikutunuku akakupa, au pengine ulishakipata kabla ya hapo. Kule ndani kuna maneno ameyazungumza juu ya hawa wanawachuoni. Nadhani yako wazi, wala hana haja ya sisi kuyanakili na kuyasema na nini kukutajia. Haya ni mambo yako wazi na msimamo wake, namna anavyowaponda wanawachuoni hawa, akiafikiana na kina Muhammad Sururi Zaini al-Abidin, akiafikiana na kina Safarul Hawali, akiafikiana na kina Salmanul Auda juu ya kuwaponda mashekhe hawa. Sasa je, na wewe waafikiana naye katika hayo kwamba hawa wameasisi hili kundi? Mimi natia msisitizo hapo sana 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 ili tupate majibu ya kielimu kutoka kwake. Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, wasipokujibu wewe, usipopata majibu kutoka kwao, majibu ya sawa sawa, basi wewe jua tu kwamba hawa watu wanafuata matamanio yao, matamanio ya nafsi zao, na hakuna mtu mpotevu kuliko yule anayefuata matamanio ya nafsi yake. Kwa tunataka majibu sisi. Wale wanafunzi wanaohudhuria halaka zake na durusi zake wakikaa pale mbele wamuulize, wewe kule Tanga ulifuata nini kwa yule Barahiani? Yule Barahiani awatukana wanawachuoni na kuwasingizia, awazungumza vibaya, na hali ya kuwa Sheikh Al-Albani, mwambieni kabisa kwamba Sheikh Al-Albani anapomzungumza Sheikh Muqbil na Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali ana maneno mazuri kwao. Niwasomee maneno haya, niwasaidie. Mtampa daktari maneno hayo. Kama nyinyi hamwezi kuyatamka, mpeni hii sauti yangu aisikilize. Tunasema daktari ana wakati huo, anao wakati huo. Mbona tulipozungumza vile alijibu? Anao wakati huo. Asijifanye kwamba hana wakati, wao sisi tumeshughulishwa na mambo makubwa muhimu. Hakuna jibu. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani anasema hivi: nahnu bila shakkin nahmadu Allah azza wa jalla an sakhara li hadhihi ad-da'wati as-salihati al-qa'imati ala al-kitabi was-sunnati ala manhaj as-salaf as-salih du'atan adidin fi mukhtalaf al-bilad al-islamiyya yaqumuna bil-fard al-kifa'i alladhi qalla man yaqumu bihi fi al-alam al-islami al-yawma. Sisi bila shaka yoyote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuiwekea dawa hii njema iliyosimama katika kitabu na sunna juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Amewaweka walinganizi tena wengi katika miji mbalimbali ya Kiislamu ambao husimama kutekeleza faradhi ya kifaya, jambo ambalo ni wachache wenye kulifanya katika ulimwengu wa Kiislamu hii leo. Sheikh Al-Albani anasema maneno haya, kisha akamtaja Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, akasema hivi: falhattu ala hadhaini ash-shaykhaini. Sikiliza kwa makini. Falhattu, kuwaporomosha, kuwaangusha, kuwatukana mashekhe hawa wawili, Sheikh Rabi'i wa Sheikh Muqbil, Sheikh Rabi' na Sheikh Muqbil, ad-da'iyaini ila al-kitabi was-sunna, wenye kulingania kwenye kitabu na sunna, wama kana alayhi as-salafu as-salih, na yale waliokuwa nayo as-salafu as-salih, wa muharabati alladhina yukhalifuna hadha al-manhaj as-sahiha, na kuwapiga vita wale ambao wanaikhalifu manhaji hii sahihi. Huwa kama la yakhfa ala aljamii inma yasduru min ahadi rajulain, asema hilo ni kama vile ambavyo haijifichi kwa watu wote kwamba jambo hili la kuwatukana halitoki ila kwa mmoja kati ya watu Wa sampuli mbili, watu wa aina mbili. Mmoja kati ya watu hawa wa aina mbili hizi, mmoja katika watu hawa ndio anaweza kufanya hilo, imma jahilun au sahibu hawa, ima atakuwa ni mjinga au ni mtu anayefuata matamanio ya nafsi yake. Sasa wewe unaweza kukubali kwamba wewe ni mjinga? Kama si mjinga, basi wewe wafuata matamanio ya nafsi yako. Nazungumza hivyo kama ikiwa wewe wamuunga mkono Barahiani amefanya hivyo. Barahiani atakuwa ima ni mjinga au ni sahibu hawa. Sasa kwa kuwa yeye adai elimu, si mjinga tena, ni sahibu hawa. Na hili linatupa muongozo kwamba ala suala la kuwatukana wanawachuoni na kuwaporomosha wanawachuoni bila ya hujja wala burhani ni msingi madhubuti kabisa unaoweza kumtofautisha baina ya mtu salafiyun na ghairu salafiyun, kwamba mtu anaweza kutoka katika sunna kwa sababu ya jambo hili. Maana kuna watu wengine hawajaelewa kwamba sasa kama kamzungumza Muqbil ndio nini sasa, si itikadi yake nzuri pia ha? Kwani yeye ni murji'a? Kwani yeye ni qadari? Yeye ni murji au qadari au mu'tazili au jahmi au ash'ari au sufi? Mtu apiga vita bid'a bwana. Lakini mtu yoyote anayewapiga vita wanawachuoni au baadhi yao hata mmoja tu kwa dhulma na uadui, huyo anakuwa anajitoa katika njia ya wema waliotangulia. Na ndio maana wanawachuoni wanatupa hukumu hizi, hawaangalii mambo yake yaliyofanya kwamba huyu kapiga vita bid'a, kapiga vita maulid, kapiga vita sijui kadha, kapiga vita shirki, kafanya vile, kafanya vile. Hawaliangalii hilo. Kajenga shule, kajenga hospitali, kajenga zahanati, sijui kajenga, hawaangalii hilo. Msimamo wako ukoje juu ya wanawachuoni almustaqimina ala alhaqi? Ukoje msimamo wako? Uko sawa sawa, alhamdulillah. Umetimiza katika vigezo vingi vya ahli sunna, hiki kimoja pia umekitimiza. Msimamo wako hauko sawa katika hili, basi umejivua mwenyewe katika njia ya ahli sunnah wal jamaa. Tumeelewana? Huyu ni Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Akaendelea, aljahilu yumkinu hidayatuhu amma sahibul hawa falaysa lana ilayhi sabil. Jahili yani mtu mjinga, kuna uwezekano wa kumuongoza, ama mwenye kufuata matamanio yake hatuna njia ya kumfanya ila asema hatuna njia ya kumfanya illa yahdiyahu Allah tabaraka wa taala, isipokuwa amuongoze Allah tabaraka wa taala, kumwombea dua Allah muongoze. Faulai alladhina yantaqiduna ash-shaykhaini kama dhakarna, hawa ambao wana watukana hawa mashaikh wawili kama tulivyotangulia kueleza, imma jahilun fayuallam, imma atakuwa ni mtu mjinga ataelimishwa, wa imma sahibu hawa, na imma atakuwa ni mtu mwenye anayefuata matamanio ya nafsi yake, fayustaadhu billahi min sharrihi, basi tunamuomba Allah utakuwa hifadhi Allah, Allah atulinde na shari yake. Wa natlubu min Allah azza wa jalla, Sheikh Albani anasema hivi, na tunamuomba Allah azza wa jalla imma yahdiyahu wa imma an yaqsima dhahrahu, imma amuongoze na imma auvunje mgongo wake. Sasa waona jambo sahali hilo. Haya utayapata katika Silsilatul Huda wan Nur. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala aliulizwa tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka wa 1416 Hijiria. Muulizaji alikuwa ni Abul Hasan al-Ma'ribi, lakini maneno haya pia yamenukuliwa kwenye kitabu kinachoitwa Ath-Thana'ul Badi'u katika ukurasa wa 17 mpaka 18. Ni maneno maarufu Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Tumeelewana? Hao ni masheikh wawili, sio? Sheikh Rabi' na Sheikh Muhammad na Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi. Lakini ukifika pale kwenye markazi yake, hawa mashekhe wanatwezwa, vijana wake walimkusanyika walimzunguka pale, na ujinga wao walionao amewatia kwenye upumbavu, na wao wakakubali, wakaimba wimbo wake. Hawa mashekhe wakatiwa katika ujadida, mashekhe wa kijadida, maskini hawana wajua wanazungumza kitu gani, lakini hawana udhuru kwa sababu huu ujumbe ushawafikia na wao wanamtetea.
Waona shekhe wao aonewa. Sawa, twende kwa shekhe mwingine katika mashekhe ambao wamelizungumzia jambo la mashekhe hao wawili. Kwa mfano, kuna fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala wa Sheikh Muhammad Amani al-Jami. Labda nisome hii kwa sababu Ibn Baz anajulikana ni nani. Sheikh Ibn Baz, Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala, alipokuwa akimzungumzia Sheikh Muhammad Amani al-Jami, huyu ambaye Barahiani anasema ana kundi linaitwa Jamia. Barahiani anasema maneno haya na kwenye kitabu chake kaandika. Ukirejea kwenye hicho kijitabu hicho utakuta hayo maneno. Amemwandika Sheikh Muhammad Amani al-Jami na kundi akalinasibisha hilo kundi potofu, akalinasibisha na Sheikh Muhammad Amani al-Jami kwa sababu amemnukuu mtu mmoja huko, amenukuu kwenye mtandao wa internet huko, akaleta maneno yale mtu akayaitia kwenye kitabu, akajifanya akaona kama vile kafanya bahthi kagundua kitu kipya. Ni kama vile uchukue chupa kama ya Coca-Cola alafu ukaitia asali alafu ukajidai umegundua kinywaji kipya. Mwongo, mwongo mkubwa. Kumbe kavuta huko kwenye ma internet huko alafu akaleta hapo kama vile kafanya bahthi, kumbe kachukua maneno ya hizbi mwenzie ili tu awatukane hawa mashekhe. Sasa Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz Allah mrehemu, watu wa Sweden walimuuliza swali, je, shekhe, eti ni kweli kuna kundi linaloitwa Aljamia? Hilo kundi linaloitwa Jamia ndio hilo hilo linaloitwa Salafia Jadida. Si Barahiani akasema ita jina unalolitaka, ita Jamia au Madakhila au ita nini au Salafia Jadida, hakuna shida, we ita jina lolote unalotaka. Si niwasomee maneno, itakuwa ni vizuri tuende taratibu tuwasomee, wala nisiwe na haraka katika hili. Anasema hivi katika ukurasa wa 6 wa kile kijijarida chake, katika kitabu hiki tutabainisha historia ya kuanza poti hili na ni nani waliokuwa wahusika wakuu kama tulivyonukuu kutoka kwa mwandishi wa kitabu Aljamia fil Mizan Dr. Mishari Said Al-Matrafi kwenye ukurasa wa 6 ananukuu kutoka kwa nani? Daktari huyo Mishari Said Al-Matrafi kwenye internet huko kanukuu akaleta kwamba atataja. Katika kutaja kwake kwenye ukurasa wa 9 wa kijijarida hicho asema, kwani kuna kundi hili lipo na limepewa majina mengi, mfano Aljamia, Almadakhila, Ghulatu Tabdi'i wat-Tajrihi, Hizbu Salafi na kadhalika. Kwa hiyo chaguo unaloona wewe linakufaa. Barahiani wasema, kwani hakuna mvutano katika majina maadamu kundi lenyewe lipo. Ukurasa wa 9 amezungumza hivyo. Pia akasema tena, na katika mzozo wa matukio hayo kukadhihiri kundi Jamaat inaongozwa na Sheikh Muhammad Amani Al-Jami. Sheikh nani? Sheikh Muhammad Amani Al-Jami. Na likasimama kundi hilo msimamo uliokuwa dhidi ya maulama na mashekhe wale waliokanusha kuingia majeshi ya kigeni, waliosema juu ya uharamu wa kuingia majeshi hayo. Sawa. Kwa ilikuwa nataka kuthibitisha tu kwamba Barahiani yeye anaona kwamba kuna kundi, kundi hilo laitwa Aljamia, laitwa Madakhila, laitwa Ghulatu Tabdi'i wa at-Tabdi'i wa at-Tajrihi, laitwa Hizbu Salafi. Sasa wewe ita jina lolote tu, mwanzishi wa kundi hilo ni Sheikh Muhammad Amani Al-Jami. Sawa. Daktari, kabla sijaisoma fatwa ya Sheikh Fauzan, Sheikh Ibn Baz, wakubaliana na maneno haya ya Barahiani, huyu mwenzako ambaye amekuleta ili uje mtetee, wakubaliana naye? Haya, anasemaje Sheikh Ibn Baz? Watu wa Sweden walimuuliza sasa, Wenzetu hawakuwa nyuma, siku nyingi walikuwa wako mbali sana katika mambo ya dawa huko nchi za Europe. Wakamuuliza eti Sheikh, kuna kundi linaitwa Jamia? Sikiliza Sheikh Ibn Baz anavyosema, Al-Sheikh Muhammad Aman al-Jami wa Sheikh Rabi' al-Madkhali. Wangapi hao? Wawili. Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi' al-Madkhali wa kullu mashaikh al-Madina من المشايخ السلفيين المعروفين لدينا بالعلم والعقيدة السليمة، وأوصي الشباب بالاستفادة منهم وقراءة كتبهم وطلب العلم عندهم. Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi'i al-Madkhali na mashekhe wote wa Madina ni katika mashekhe wa kisalafi waliojulikana kwetu kuwa wana elimu na itikadi iliyosalimika. Ibn Baz anaendelea rahimahullah, ninawahusia vijana kupata faida kutoka kwao na kusoma vitabu vyao na kutafuta elimu kwao. Hivi ndivyo anavyosema Barahiani? Na la, asemi hivi Barahiani. Barahiani anaona kwamba hawa watu wameleta kundi potofu. Je, na wewe waungana naye katika hili? Kama huungani naye, mbona hatuja kusikia ukisimama kuwatetea maulama hawa waliodhulumiwa? Lakini ulijitokeza haraka tu pale watu walipokugusa wewe binafsi. Kama si kujitetea wewe mwenyewe binafsi, intisaru linnafsi, kwa ajili ya kuitetea nafsi yako ni nini? Mbona wanapotajwa wanawachuoni wewe wakaa kimya? Twakuuliza hivyo kwa sababu yule anayewatukana wewe umekwenda kwenye kambi yake na umeulizwa swali kama hilo ukajibu kwa jawabu inayoonyesha kana kwamba na wewe wakubali. Sasa wasemaje juu ya fatwa hii ya Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz? Je, hawa ni masalafi? Je, ni mashekhi waliosalimika kiitikadi? Tuomba majibu ya kielimu Daktari Islam. Hatutaki ubabaishaji. Na tunajua mahizbi ni mabingwa katika talbisi, katika ubabaishaji. Na nyinyi mnaokaa chini yake au mnaomtetea, hebu mshikilieni awajibu majibu haya. Unasemaje kuhusiana na fatwa hii ya Ibn Baz? Tunaelewana jamani? Mimi naendelea. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala hakuishia hapo katika kuwajibu wale vijana wa Sweden, akasema hivi: waman qala anhum jamia, na mwenye kuwasema wao ni jamia, jamia kama kina Barahia wanasema hivyo, Faqad sabaquhu aslafuhum, walishawatangulia wao tayari, washawatangulia wao watangulizi wao waovu. Tayari kuna watu wamewatangulia hawa. Haya maneno hakuyatoa Barahiani kinywani kwake, haya maneno ya watangulizi. Walikulli qaumin salaf, kila watu wana watangulizi wao. Sasa huyu ana watu wake waliomtangulia. Indama qalu innana wahabiyya, wakati walipotusema kwamba sisi ni mawahabi, hao ndio watangulizi wao hao. Fanaqulu lihaulai ala fahmihim, basi sisi tunawaambia hawa kina Barahiani kwa ufahamu wao, kwa mujibu wa akili zao, tunaelewa. Tunawaambia hawa, yani kama watu kama kina Barahiani na mfano wao ambao wanawaita kina Sheikh Muhammad na wengineo, Sheikh Muhammad Aman al-Jami, wanawaita Jamia, wanawaita masalafi kuwa ni Jamia madakhila. Sheikh Bin Baz anawaambia hivi, sisi tunawaambia hawa kwa mujibu wa akili zao, kwa sababu akili zao ndogo hivi, wanapigia akili kidogo, kwa sababu wakati mwingine mtu azungumza kwa mujibu ile akili yake alivyo. Kwa hiyo tunazungumza kwa mujibu wa ufahamu wao. Nahnu wahabiyatun jamia, ndio sisi ni mawahabi majamia. Semeni katika nini? Si mwasema jamia? Ndio. Mnataka nini sasa? Lakini tunazungumza haya, tunajibu hivyo kwa sababu ya zile akili zenu na ufahamu wenu. Mnanielewa?
Kwa sababu unapozungumza na mtoto mdogo, wewe mtoto wako mdogo miaka 4 5, si wazungumza naye kwa kadiri ya akili yake, au utakujizungumze kama wazungumza kama zungumza na profesa. Ukishaka na mtoto mdogo, leo ampa haki yake. Siku moja niliwahi kuzungumza, waweza kukaa na mtoto wako mdogo tu, akamwambia baba, waweza kufanya hivi? Hii kwake ni jambo kubwa kabisa. Akatingisha vidole hivi, akaona kwamba ameleta jambo. Leo mwambie, naweza. Au utamjibu kiprofesa. Utakuwa huna akili basi. Kwa ndio hawa wakati mwingine kwa wajibu kwa mujibu wa zile fahamu zao namna zilipokuwa nyembamba, dhaifu kabisa, hawaelewi mambo. Sawa, sisi ni jamia, sisi ni wahabia, sawa. Haya mwasemaje? Salafia jadida, sawa, mwasemaje? Iteni mnavyotaka. Mnaelewa? Kulluna jamia lianha mustalahun jadidun ikhtarahu juhalun. Angalia Ibn Baz anaendelea sema huwa ni mustalahu mpya, ha? Huwa ni msemo mpya wameuzua watu wajinga. Yuriduna qadhfa da'wati Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, kulluna jamia wahabia liannana salafiyina insha Allah. Basi sote sisi ni jamia, sote wahabia, kwa sababu sisi ndio masalafi insha Allah. Ni wenye.